Natoa salam Bujumbura, Nairobi mpaka Dar es Salaam, mashahiri siyatoi kwenye filamu. So okay, mi naitwa Arobaz kutoka pande za Nairobi, lakini niko mwenyeji wa kutoka pande za Nairobi. Nashukuru sana watu wa Nairobi wametupokea poa. Na nashukuru tumerudi nyumbani Burundi, tumepokelewa poa.
Oh, na, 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 na.
Can my boots.
Yeah.
Vyaga vyaga. What a one.
Kama mimi Kenya nimeenda kwenye haso tu za maisha, sikuwa nafikiria kama naweza nikaendeleza mziki wangu, lakini namshukuru Mungu kuona watu tu majirani, marafiki wa huko huko Nairobi wamesikia tu kipaji changu wakasema, ah, wewe unaweza ukaendelea hapa, kuna watu wanaweza kusaidia. Lakini namshukuru Mungu nini na Kenya wanapokea wasanii wa nje vizuri. Wametupokea tu poa na mziki tunaendeleza poa, na hapa nyumbani tumekuja, tuko na project ya kufanya kazi mbili, moja itaachiwa na video, nyingine itatoka ni audio. Hatuwezi kusema wasanii ambao tunaweza tukafanya nao kazi, bado tunawaficha.
Ukimwomba penzi utaumia roho, kwa sababu ni mkali, anachezea na serikali na askari hana kauli.
Oh, maisha kwenye kundi najua ni magumu sana, ni magumu sana, lakini pindi mnapoanza kitu mkijiunga mkiwa wawili watatu, cha kwanza ni heshima, na mkiwa na heshima, mkiheshimiana kwanza nyewe wenyewe kwa wenyewe, mtafika mbali na mtafika popote mnapotaka. Maana nishapitia kundi nyingi sana, ila sikufanikiwa kufanya mambo, ila namshukuru Mungu kuona INZUKI ni kundi la watu wengi, lakini ambao wanafanya kazi ni toto mbili, na tunaheshimiana. Huyu anajua kibaya changu, ushaona, hawezi kufanya kibaya, anajua kitaniuzi, ama mimi nifanye kibaya, najua kitamuuzi mwenzangu.
Maskini na tajiri, ukimupa mali atakuta sitihati.
Tukisema kwa nyimbo yetu ambayo watu wanapenda zaidi, tuseme kwanza kwenye upande wa Kenya pale Nairobi. Pale Nairobi tumekubalika kwa sababu ya nyimbo ambayo inaitwa Shiro, kwa sababu tumeongelea mambo yapo, kwa sababu wasichana ambao kuna kabila inaitwa Kikuyu hapo Kenya, ina wasichana wengi wanaitwa Mashiro. Sasa hao Mashiro kazi zao ni kupenda do. Ushaona? Na tumeongelea mambo yenye yako na watu wakatupokelea hapo wakasema nyie kweli mnaimba mambo yenye yapo kabisa, wakatusapoti haya na kazi zikawa zinaendelea poa. Kwa kusema kikundi cha INZUKI kwa watu ambao wanasaidia kama management, kipindi tulipofika Nairobi tumepata kweli, lakini wengi ni matapeli, ushaona, ambavyo vitu wanatuahidi sio wanatimiza, ushaona. Lakini bado tu tunamshukuru Mungu, tunajisogeza si wenyewe tunapofanya kazi tukipata hicho kidogo, maana ukipenda kitu inabidi ujitolee. Kama ujitolee ndio ina muziki, ila watakuja tu. Hichi kipindi nashukuru Mungu sana kuona kimekuja, ushaona, na nashukuru timu nzima nini ya mtu mzima DJ Pro, ushaona, ni kipindi ambacho kinakuja kusaidia wasanii wachipkizi, ushaona, kinakuja kusaidia sisi wote ambao tuko down, kitatupandisha, tuna imani inshallah. Sema mimi mashabiki zangu, mashabiki zetu wa kundi, kitu ambacho tunataka kuahidi kwa hivi sasa, tunakuja na kazi ambayo inakuja na moto, yani ile kazi ya kutisha, si Arobaz ile ambayo unakuwa unafikiria, wala si lile H ambayo unakuwa unafikiria. Tunakuja na kazi zito sana ambayo itakubalisha East Africa. I'm sorry mama kwa yale nikukosea, leo nakaa chini huku nikifikiria na hesabu mema na yote alionipitia. Mama, pindi nipo mdogo ulikuwa ukinambia, mwanangu, heshimu kila mtu, usikose kusaidia, usimtegemee ndugu na wala kumfikiria, mtegemee Mungu anekupa pumzi na kusinzia.